Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Naamini umebarikiwa sana na vipindi vilivyotangulia. Tupo katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2025 tukiwa na kitabu kinachosema Upendo na Haki ya Mungu. Naamini utabarikiwa sana na kipindi cha leo kufuatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Leo tuko katika somo la 4, somo linalosema Mungu ni mwenye shauku na huruma. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibuni sana wachungaji.
Asante sana.
Asante sana Mercy.
Mchungaji Mika na mchungaji Tuvako, karibu sana.
Nashukuru sana.
Basi mpenzi mtazamaji, tunapoanza kipindi cha leo, mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu na Muumba, wewe ambaye ni Mwokozi na mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakuhimidi, tunakushukuru, tunakusifu kwa sababu wewe peke yake unastahili. Katika muda huu mwafaka ambao umetupatia tujifunze miguuni pako, twakukaribisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tusaidie kukujua, kukuelewa namna ulivyo na shauku kwa ajili yetu na ulivyo na huruma na unavyotujali, kwa sababu ndiyo tabia ya upendo wako. Asante kwa kumbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amina.
Mchungaji Mika, wakati tunapoanza somo la 4, Mungu ni mwenye shauku na huruma, pengine tulitoka na ujumbe gani katika somo la juma lililopita?
Asante mwenyekiti, nafurahi kuwa na wewe.
Amina.
Amina.
Nafurahi kuwa na wewe leo.
Yeah.
Somo la juma lililopita lilikuwa na kichwa kinachosema kumpendeza Mungu.
Mm-hmm.
Nakumbuka vitu vichache. Kimoja ni kwamba kumbe Mungu yeye unaweza kufanya namna ambayo itamfanya afurahi, apendezwe, lakini kupitia kwa Yesu Kristo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Niliguswa zaidi na lile fungu la kukariri la Zefania 3 mstari wa 17, ambapo niliona kwamba Mungu anafurahi, anashangilia, na zaidi ya kushangilia hata anaimba.
Mm. Saba, yeah. Mm-hmm. Anaimba.
Mwanzoni nilifikiri huenda wa Biblia imesahau au mimi sijaisoma vizuri siku nyingi, lakini nikakumbuka Luka 15 kwamba kwenye kisa cha mwana mpotevu yule baba alifurahi mpaka akakimbia.
Yeah. Mm. Yeah.
Ewa, baba mpaka akimbie sio mchezo.
Yeah.
Alifurahi mpaka akakimbia. Kwa hicho kinatuonyesha ni kwamba kumbe kuna namna ambavyo tunamfanya Mungu afurahi sana, na namna hiyo si nyingine bali pale tunapokubali pendo alilolielekeza kwetu, tukafungua mioyo yetu kuruhusu aingie. Yaani tunapokubali aturudishe.
Mm.
Inaonekana moyo wake unafurahi sana. Hata tukawa tunasema wakati Mungu alipomaliza kuumba nyota za mbinguni na wana wa mbinguni waliimba, lakini Mungu hakuimba.
Mm.
Ile inaonekana mdhambi akitubu anakubali kurejea, Mungu anaimba. Na tunajua kwamba kutakuwa na kilele cha furaha wakati atakapokuwa mwanadamu ametolewa kabisa katika hali ya dhambi. Lakini pia ili tukumbusha kwamba kuna wakati pia anahuzunika. Hasa roho wake anapojaribu ili atuelekeze katika njia ambayo ni salama na tunakataa kabisa. Jambo lile linaleta huzuni kwake. Lakini basi ili tuonyesha kwamba wale wanaokubali wanakuwa kama mawe yaliyo hai, wakiunganishwa na Kristo Nao wanakuwa sehemu ya kujenga kanisa la Mungu na ufalme wake.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa kutukumbusha kidogo kile ambacho tulikisoma katika juma lililopita. Mchungaji Tuvako, sasa tutarajie nini katika Mungu mwenye shauku na huruma?
Ninakushukuru sana ndugu mwenyekiti, nami pia niungane na mchungaji Mika kusema tunafurahi kuwa nawe leo baada ya muda mrefu na kwa sababu ya taratibu nzuri tu za kuwa katika kazi ya Bwana.
Amina. Amina.
Kwamba tutarajie nini katika somo la juma hili? Mambo matatu. Labda nikiyagusia hayo nianze na fungu la kukariri ambalo nilipenda sana, lilinigusa namna ambavyo linagusa hisia.
Ndio.
Isaya 49 aya 15 ambayo linasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, au hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Unaona mguso wa kihisia kabisa katika hiyo aya. Ninachokwenda kujifunza pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji tukiwa hapa, niliona kwamba kinaniongoza kuona Mungu mwenye hisia. Nadhani tunaona hiyo pia tutaiongea. Mungu ambaye ana shauku na watu wake na Mungu mwenye huruma. Na labda nikienda kwa hili kuhusiana na mambo haya matatu, unamwona Mungu anavyoonyesha namna hizi za upendo. Katika ukurasa wa 52 anataja mambo haya matatu kwa ufupi hivyo, namna upendo wa mzazi unavyokuwa kwa mtoto.
Ndio.
Lugha yake kwa wale ambao tumekuwa wazazi haielezeki. Alafu la pili tutakaloliona huruma zake zilivyo na kina, zinavyoenda kuliko maelezo na jinsi ambavyo zinatugusa kwa namna ya pekee. Biblia ya Kiswahili tafsiri ya Union ina neno huruma mara 53 na nyingi ni za yeye anayehurumia, Mungu anayehurumia. Lakini la tatu tutakaloliona jinsi ambavyo kwa sababu Mungu ni upendo, ana wivu. Tutaliona pia hilo kwa namna yake. Wivu wake umekaaje? Inatufundisha nini sisi katika hisia zetu kama watoto wake? Yeah.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo mzuri. Bila shaka mpenzi mtazamaji, utafuatana nasi ili kuyapata yote haya ambayo Mchungaji Tuvako ameyasema. Sasa Mchungaji Mika, kulingana na somo la juma hili, ni taswira gani inayotumiwa na maandiko matakatifu katika kuonyesha uhusiano kati ya Mungu na watu wake?
Asante mwenyekiti. Taswira ya upendo wa mama kwa mtoto. Nimependa haya maneno yanayotumika. Compassionate, mwenye huruma.
Huruma.
Na wakati nilikuwa ninatazama neno hili nikaona kama huwa linatokana na maneno mawili, come na passion. Na nikawa navutiwa zaidi kusema sasa yakiunganishwa kama yangefanyiwa si niseme uchunguzi wa kina zaidi, nikaona ni kama yanaenda zaidi ya neno la kawaida la huruma. Yaani kwamba Mungu hushuka mpaka kwenye kiwango cha hisia zetu. Sisi binadamu tukimtembelea mwenzio aliyepatwa na msiba, naweza kujikuta unamwambia kwamba pole, najua unavyojisikia. Siku hizi lakini watu wameepuka hilo.
Yeah.
Siku hizi watu wamejua kwamba hakuna anayeweza kujua hisia za yule.
Yeah.
Lakini Mungu anashuka mpaka katika level hiyo. Yeye anajua kabisa tunavyojisikia. Lakini katika somo hili tunachoonyeshwa ni kwamba anatupenda na kutuhurumia na kuguswa kiasi ambacho kinaweza kufananishwa na mama anavyojisikia juu ya mtoto. Sasa inasema mama hapa, wa baba tuna changamoto kidogo.
Mm.
Nadhani wa baba tuna sehemu yetu, lakini nahisi mama kwa kukaa na yule mtoto tumboni kwa miezi 9, kuna kitu tofauti.
Mm. Mhm.
Na kitu tofauti, na iko mifano kwenye Biblia. Na mfano wake ni yule mama ambaye mtoto wake walitaka kugawana mtoto wale.
Yeah.
Mhm.
Sulemani alipowaambia kwamba sasa ili tuondoe mzozo huu, shika kichwa na we miguu tumalize hapa.
Mgawe katikati.
Hisia ile, hisia ile nafikiri kuna wakati mama inabidi wafunge tumbo kwa sababu yani mtoto kwa mama kuna namna hisia ndani sana. Na Mungu anasema kwamba, au mwandishi anatumia mfano huo kusema Mungu yuko hivyo kwetu, japokuwa ametutahadharisha. Hiki ni kielelezo cha kuonyesha ya Mungu ni mbali mno, yani ni kubwa mno. Kiingereza wametumia exponential.
Mhm.
Ni ya juu sana, ila hii inatupa ule muonjo kwamba kama sisi tunaona inavyogusa, basi Mungu anaguswa sana na zile nani zetu,
Hisia.
Yes.
hata kama ni hisia zetu, ile hali tunayoipitia. Angalia, labda nisome mwenyekiti katika Zaburi 103
Ndio.
Ndio.
aya ile ya 13, anasema kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana awahurumiavyo wamchao.
Mm.
Anasema hivyo, lakini Isaya 49 hapo hiyo ya kwanza imetutetea na baba, na sisi hatuko mbali sana
Ipo kabisa.
ya mtoto hata mimi naielewa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
49 aya 15 anasema,
Mm.
je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Si jambo la kawaida, japokuwa katika zama zetu hizi tunaona mama wanauza hata watoto wao.
Mm.
Sikumbuki ni wapi, lakini kulikuwa na wakati kuna kadesturi kwa watu watoto kuchunwa ngozi. Inasemekana kwamba mahala fulani mtoto mmoja alikuwa ameuzwa na mama yake kwa ajili hiyo, japokuwa alimlilia Mungu akamuokoa.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati kwa ajili ya ubinadamu na dhambi mama anaweza akakuta amefanya, Mungu anasema mimi hapana, mimi sitakusahau.
Mhm.
Na utaona kulingana na Yeremia, Mungu anatazama watu wake kama mwana mpendwa. Pamoja na kwamba huwa wanamuasi, lakini Mungu bado anaendelea kuonyesha jinsi ambavyo moyo wake unamtafuta yule mtoto na unaumia.
Mhm. Mhm.
Na unajua mama kama ni kumkatia tamaa mtoto, labda mama atakuwa wa mwisho.
Mm.
Labda kwa ajili ya role hiyo ambayo anakuwa nayo, lakini bado anapambana pamoja na udhaifu. Kwa Mungu anaonyesha kwamba sisi ni watoto wake. Na unajua mwenyekiti, navyoona katika somo hili, Mungu anataka tujue kwamba sisi wote ni watoto wake.
Ndio.
Mhm.
Alituumba, lakini pia alitukomboa.
Mhm.
Na tunapoenda mbali na yeye anaumia.
Mm.
Lakini sio kwenda mbali. Unajua tukienda mbali kwenye dhambi, dhambi nayo inatuvuruga vuruga.
Karibu. Mm.
Wakati dhambi inapokuwa inatuvuruga, napiga picha wakati Mariamu akiwa chini ya msalaba, anaona Yesu anavyoning'inia pale.
Mm. Mm.
Na hisi kama ni hapa kwetu ningesema kwamba amelifunga kweli tumbo lake. Ni tumbo lina kwa hiyo Mungu anaumia, anatamani.
Mm.
Hii inaweza kukuambia kwamba hapana, usikae huko sana, unamuumiza mzazi bila sababu.
Mm.
Kwa hiyo hii sifa ya tabia ya Mungu inachotuambia ni kwamba tutuonyeshe na sisi ile hali ya kujali, kwa sababu moyo wa Mungu umetoka kwa ajili ya kututafuta. Anaguswa, anazo Hisia, hata kama hii lugha ni ya kibinadamu, lakini inatosha kutuambia anazo hizo kwa mbali mno, na ndio maana unaona anatutafuta.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi juu ya taswira hiyo inayotumiwa na maandiko matakatifu kuonyesha upendo wa Mungu na uhusiano wake kati yake na watu wake. Mchungaji Tuvako, inawezekanaje kuwa na upendo kiasi cha kuwa na maumivu?
Ninakushukuru ndugu mtangazaji na mwenyekiti. Nikifikiria juu ya upendo unavyoweza kuleta maumivu, kwanza nimeguswa na namna ambavyo Mchungaji Mika amezungumzia hoja ya upendo wa mama kwa mtoto, na nikapenda ile aya ya Zaburi ya kwamba baba pia na nilipenda mtiririko ule kwamba baba, mama, halafu Yeremia anasema mzazi.
Baba naye.
Hivyo wote tumo. Mama ni Isaya ile 49. Lakini sasa unapojisikia kupenda mpaka ifike hatua ya maumivu, sio jambo unalokusudia, ndio yale tunayozungumzia juu ya hisia. Mwenyekiti, sijui kitu gani ambacho kikitendeka kinakuudhi sana. Na binafsi kila mmoja ana lake, lakini mengine yanaweza yakawa yana, kwa mfano kuna chanya na hasi. Kwa mfano kuna mahali ambapo wakati mwingine binafsi mke wangu ananifahamu, nikiwa ninafanya jambo fulani na anaona ninalifanya, halafu aseme fanya fanya, inaibua hisia fulani ambayo ni isipodhibitiwa ni ya hasira. Na ikiwa pia ninaona kazi fulani inayopaswa kufanyika na mhusika hafanyi kitu, si tu kwamba unatamani umwambie fanya, lakini inaibua tena hasira kwamba kwa nini hafanyi na wakati jambo ni muhimu kiasi hiki. Sasa upendo unaletaje maumivu? Ni pale ambapo mambo kama haya yanapogusa moyo kuhusu yule mhusika au hali husika. Sasa tunalionaje hilo? Ninaomba niangalie kauli ya Bwana juu ya Israeli kwenye Hosea sura ya 11 anavyoiweka. Kitabu cha Hosea ni mara baada ya kitabu cha Danieli, hivyo na mimi vidole vyangu nadhani kama vya Pastor Mika vinafika upesi.
Ndio.
Aya ya kwanza hadi ya 9 anaweka taswira ambayo ni rahisi kuielewa. Ni kama mzazi analilia mtoto, na Mungu anasema, Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda. Hosea 11 aya ya kwanza. Anasema Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Kadri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuwaacha. Waliwatolea dhabihu Mabaali na kuzifukizia uvumba sanamu za kuchonga. Lakini nalimfundisha Efraim kwenda kwa miguu, naliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Aya ya 4, naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Hatarudi tena nchi ya Misri, bali huyo Mwashuri atakuwa mfalme wake, kwa sababu walikataa kurejea. Aya ya 6, na upanga utaiangukia miji yake, utayaharibu makomeo yake na kuyala, kwa sababu ya mashauri yao wenyewe. Na watu wangu wamejipinda kuniacha. Anasema ingawa wawaita kwenda kwake aliye juu, hapana hata mmoja atakayemtukuza. Aya 8 ndiyo sema, niwezeje kukuacha Efraim? Niwezeje kukuponya Israeli? Niwezeje kukufanya kama Adma? Niwezeje kukuweka kama Seboimu? Moyo wangu umegeuka ndani yangu. Sitarudi kumwangamiza Efraimu, kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu mimi. Mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Sijui maneno bora kuliko yalivyo hapo ya kueleza hisia ya ndani ya upendo wa Mungu kwa Israeli, kwa Efraimu, kwa mtoto, kwa watoto wake. Na ndio maana niseme taswira hii inayoonyesha mwonekano huu wa upendo inanifunza jinsi Mungu anavyonijali. Kina cha upendo ambao mpaka kinasababisha, anasema moyo unageuka ndani yake. Ni maumivu kama yale ya mama kujifunga tumbo lake. Sasa maelezo machache katika ukurasa wa 46 yalinisaidia kuona yafuatayo, kwamba upendo wa Mungu unaonesha jinsi ambavyo ni kama anamfundisha mtoto kutembea, lakini pia anambeba mtoto wake mpendwa mikononi mwake. Hilo ni la pili. La tatu pia kwamba anamponya. La nne, anampa riziki. Sasa haya ni mambo ya msingi ya maisha. Ni mama anayejali mtoto. Sasa unapoendelea katika hilo, unaona mambo mengine katika ibara ya kati pale kwamba changamoto iko wapi? Anasema kinyume na uaminifu thabiti wa Mungu ni mwitiko wa wale watu ambao Mungu anawapenda, kwamba badala ya kumkumbatia Mungu anayewapenda wanamsukumia mbali. Ndiyo maana kila mara ni vizuri kukumbuka maandiko yanapozungumzia juu ya mpango wa wokovu, ni Mungu anayetutafuta. Sisi sio tunaomkimbilia, yeye ndiye alitutafuta na anatutafuta, anatukimbilia. Kama yule baba katika Luka 15 anakimbia, anamtafuta mtoto. Na hivyo ule upendo unapovuta, kuondoka kwangu kwenda kwa baba ni mwitiko tu, lakini yeye ndiye aliyenikimbilia kwanza, na hivyo sisi ndio tunamsukumia mbali. Na nimalizie kwa kusema haya, mwenyekiti,
Ndio.
kwani hatujawahi kuwa na fadhaa ambayo ilifanya mioyo yetu mpaka ikasikika kama inapinduka? Yaani unasikia kabisa ugonjwa, kama unakosa appetite, unakosa hamu ya chakula. Wakati mwingine na rafiki yangu mmoja, nadhani si vibaya kumsema, rafiki yangu mchungaji Christopher,
Ngani?
no, huyu aliyeko Marekani.
Oh, Chris.
Anapenda kusema Mwashinga, anapenda kusema wakati mwingine unapokuwa na msongo mkali sana, unaweza hata kufika hatua ya kutapika, yaani kichefuchefu kabisa.
Mwashinga.
Hali ni mbaya, lakini si kwa sababu ya ugonjwa wote mwingine, ni kwamba tu huko ndani amani imekosekana, mambo yamekuwa mengi, mbano na mgandamizo wa mfumo unakunyima utulivu. Hiki ndicho upendo unaotajwa hapa, kinachomaanishwa hapo, upendo ambao unafika hatua unaumia kwa ajili ya yule anayependwa, uradhi ufe kwa ajili ya yule hata kama hajui. Na hivyo taswira hizi zinaonyesha hiyo huruma, zinaonyesha hali hiyo inayoonyesha upendo ambao hauachii haki, hauiachii haki. Mungu anayebeba yote pamoja. Sipendi kurudia kile ambacho pasta amekisema tayari juu ya kisa cha Mfalme Sulemani na wale wa mama, lakini inatosha kusema ilikuwa ni namna bora sana ya kujua mama wa kweli ni yupi.
Yeah.
Mkate aliye hai mgawanye vipande viwili, kila mmoja chake. Mama aliye hai akasema
Amchukue tu.
ampe tu, ni bora nipoteze. Upendo wenye kufikia kiwango cha maumivu. Mungu anatupenda.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Mika, tunapata ujumbe gani kwenye somo la juma hili kuhusu huruma za Mungu kwa watu wake?
Asante mwenyekiti. Nizitazame pia kwa upande wa Yesu. Kitazama katika Wakorinto wa pili 1 aya ya 3, Korinto wa pili sura ya 1 aya ya 3, anatumia maneno yanahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Moja ya vitu ambavyo nimeviona katika somo la juma hili ni kwamba Kile ambacho kimeonyeshwa zaidi katika Agano la Kale ambayo tumeitazama kikifanywa na Mungu au Baba, kilidhihirishwa pia zaidi na Yesu.
Mm.
Alipokuwa duniani alifunua aina ile ile ya upendo, upendo na huruma.
Naam.
Ni actually kuna aya tatu naweza kuzisoma tu kidogo. Mathayo 18 aya 27. 27 anasema, Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe lile deni.
Ile deni.
Bila shaka hili ni lile okay, Bwana wa mtumwa yule akamwonea huruma,
Mm. Ilikuwa deni lile la talanta 10,000. Mm.
akamfungua lile deni.
Mm.
Ukitazama lile deni tumelijadili hivi karibuni, kama yule mtumwa angeweza kutakiwa alipe, ingemchukua miaka 200,000.
Mm. Ndio. Mm. Mm-hmm.
Na tangu Adam hakuna aliyewahi kuishi hata miaka 100,000.
Hata 1,000.
Hata 1000. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba yule mtu alikuwa anakabiliwa labda na kufungwa maisha na kufia huko.
Yeah. Hata maiti yake iendelee kuwa jela.
Yani hata maiti ingekuwa jela, pastor anasema. Lakini huruma ya Baba ilitazama.
Mm. Yeah.
Yesu anatoa kielelezo kwamba alishindwa kabisa. Alipomwangalia akamhurumia, akamsamehe.
Mm.
Hii inanipa picha pana, tumeijadili jinsi ambavyo Yesu kutokana na dhambi tulizofanya, gharama yake ya kuzifuta ingekuwa ngumu sana.
Mm.
Na Petro amesema kwa wazi kwamba tumekombolewa kwa damu ya thamani ya mwana wa Mungu. Hatuwezi kuilipa. Lakini huruma ya Mungu inatufanya tusamehewe na kukubaliwa.
Okay, sawa. Nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunabarikiwa kuwa nawe katika kipindi cha mwongozo siku ya leo. Ninaamini umejifunza kwa kina upendo wa Mungu, uhusiano wake na watu wake, taswira inayotumika. Umejifunza upendo unaoweza kuleta maumivu, na umejifunza huruma za Mungu kwa watu wake. Bado tunaendelea na kipindi hiki, tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tumerejea tena. Kipindi hewani ni mwongozo wa kujifunza Biblia, tukiwa katika somo la 4 la kitabu cha Upendo na Haki ya Mungu, somo linalosema Mungu ni mwenye shauku na huruma. Na kabla hatujakwenda katika mapumziko mafupi, Mchungaji Mika alikuwa akitueleza kuhusu hizi huruma za Mungu. Mchungaji Mika,
Ndiyo mwenyekiti.
huruma za Mungu kwa watu wake zinaelezwaje katika somo la juma hili?
Ya, asante mwenyekiti, nilikuwa nimegusa kwamba kuna namna Yesu alivyoonyesha jinsi yule mtu aliyekuwa anadaiwa sana, ambaye hakukuwa na njia ya kulipa, lakini akasamehewa.
Mm. Mm.
Hata nikasema inaashiria namna ambavyo tulichokifanya kwa kuingia dhambini, hakuna njia tungeweza kulipa, lakini Mungu alilipa na akatusamehe.
Mm. Mm.
Ila Yesu Tumia tena katika Luka sura ya 10 aya 33 mfano wa Msamaria mwema,
Ndiyo.
Mhm.
na tukasema kwamba naye alishughulika na mtu ambaye si wa taifa lake, ni kama ningesema adui yake,
Mhm.
Mm.
lakini alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa namna yote ile ili mradi aweze kumuokoa.
Mm. Mm.
Mwingine ni yule ambaye tumemtaja sana, mwana mpotevu.
Mm.
Mhm.
Maana katika kisa cha mwana mpotevu amechagua mwenyewe, kaenda huko, kafanya vituko vyote alivyoweza, katumia mali zote zikaisha. Na akili inapomrudia anakumbuka kule nyumbani baba ana watu wengi anawaajiri, na yeye anaona anaweza akapata ajira.
Mhm.
Angalau somo la juma lililopita lilitukumbusha.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo anaamua aje, na hata anapoanza kutoa maelezo kwanza ameshangaa.
Mhm.
Baba amekimbia, na si kumkimbilia tu, anakuja anamkumbatia sana, anambusu sana.
Mm.
Na sasa anashangaa kwamba huyu mzee hata anavyoanza kusema nimekosa, sistahili kuitwa mwanao, baba anasema leta viatu. Maana viatu vinasema wewe ni mwana.
Mm.
Mm.
Leta vazi, sherehe ianze. Kwa hiyo unaona kwamba ile pendo linakuwa kubwa mno kiasi kwamba linatafuta kurejesha hata mtoto ambaye hadhani kwamba anaweza akapokelewa.
Mm.
Mhm.
Lakini kuna aya ambazo zimewekwa kwenye mwongozo wetu, ningependa nizisome.
Ndiyo.
Mathayo 9:36. Zote zinazungumza juu ya huruma ya Yesu, lakini nitasoma angalau mbili. Mathayo sura ya 9 aya ile ya 36 anasema, na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo
Wasio na mchungaji.
wasio na mchungaji.
Mm.
Utaona pale anawaambia wanafunzi kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Yesu alipowaona aliwahurumia, na mara nyingi baada ya kuwa amehurumia alifanya kitu cha kushughulikia kile wanachohangaika nacho.
Mm. Mm.
Mathayo 14 aya ya 14 inazungumza pia juu ya hilo. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Mm. Mm.
Akawatazama. Neno hili akawahurumia ni lile tulikuwa nasema akaguswa, akashindwa.
Mm.
Ingawa haikuwekwa hapa, moja nyakati ambazo ninaona Yesu aliguswa sana, ziko nyingi, wakati wote alifanya hivyo. Ni alipomwona yule mjane wa Naini,
Mm.
Mm.
yule mama aliyekuwa na mtoto mmoja, alafu mtoto akafariki.
Mm.
Amelia kiasi cha kutosha na msafara unaanza kwenda kuzika.
Mm.
Alianza mapema safari Yesu.
Mm.
Akakutana nao getini, langoni mwa mji, na akageuza msiba ule kuwa sherehe.
Mm.
Moyo wake wa huruma haumwachi akae, unamfanya atoke kwenda kufanya kitu.
Mhm. Mm.
Sasa naona picha pana, hata Mungu alipotuona kwa mbali kabla hata hatujaumbwa kwamba tumeingia kwenye dhambi, moyo wake wa huruma ukatoka, akapanga kuja kutuokoa, na ndio sababu naona Yesu baadaye alikuja kutufia.
Mm. Mhm.
Lakini Mathayo 23 inaweka kile ambacho labda kinaweka mkazo mkubwa zaidi juu ya jambo hili.
Mhm.
Aya ile ya 37.
Mhm.
E Yerusalemu, e Yerusalemu, uwawae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa zake, chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu imeachiliwa hali ya ukiwa. Unajua, katika ziara ya Yesu ya pili kwenda Yerusalemu,
Mm.
walimtandikia ili aingie kama Masihi, na walikuwa naimba Hosana.
Mhm.
Ndani ya kina Yuda ndio waliona sasa mara hii apende asipende atakalia kiti. Lakini Yesu alilia, Alilia. Na si kulia kule kwa kawaida, yani alilia kwa sauti. Unajua wanaume wengi wanalia machozi tu yanatoka,
Sauti haisikiki.
lakini mara hii alilia kwa sauti kabisa.
Yeah.
Na alikuwa anaulilia Yerusalemu, na maneno yake ndio hayo kwamba nimejitahidi. Yaani si kwamba tu anatuhurumia, anatoka anafanya kila kinachofaa ili tuweze kuokolewa. Nimetaka kusema kila kinachowezekana, lakini nimechagua kinachofaa.
Kwa sababu vyote vinawezekana kwake.
Hakuna asichoweza.
Kwake vyote vina Kwa hiyo anafanya na anapoona bado tumekataa, yani anaumia.
Yeah.
Anaumia. Mimi ni nikiri sielewi maana ya hii, nachukulia ile ya binadamu inakoishia. Lakini ukimwona Mungu anaumia, basi hii ni kubwa zaidi. Anaumia mpaka kiasi cha kulia, na maneno yake ni haya. Hii tena inatuambia mwenyekiti, pendo la Mungu lina huruma kubwa, na tungefanya vizuri tukubali linapotutafuta ili lituokoe.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, maandiko matakatifu yanatufundisha nini juu ya hali ya kuwa na wivu?
Hali ya kuwa na wivu. Nakushukuru ndugu mwenyekiti. Tulikuwa mahali fulani tukijadili juu ya swala la wivu. Ulipouliza swali tu nikakumbuka mazingira, na katika mjadala huo wa marafiki, mama alikuwa na mmewe pale, akauliza swali pengine halikuwa rahisi sana hata ninapolisema hata sasa, lakini aliliuliza hilo na nimelisikia si mara moja, lakini aliliuliza yeye huko, akamwambia mme wake, hivi ukinikuta niko na mwanamume mwingine, na neno la Kiswahili ukinifumania utafanyaje? Sasa tukasema mbona hiyo swali zito sana. Mwanamume akasema wala sio gumu. Akasema sina jibu,
Oh.
maana kitakachotokea ni mwitiko wa hali husika, mahali husika, na nitakavyokuwa mimi mwenyewe. Hivyo siwezi kujipangia nitafanyaje.
Atajua hapo hapo.
Wivu katika upendo na hususan kwenye mahusiano kati ya mume na mke ni moja ya taswira au niseme sitiari ambazo maandiko matakatifu yanatumia. Bwana Mungu anapozungumzia juu ya upendo, upendo wake kwa kanisa lake, upendo wake kwa watu wake. Na hivyo tunapoliangalia kwa muktadha pia wa somo la juma hili, ni rahisi kufikiria wivu kwa mkao hasi, lakini wivu kwa muktadha wa neno la Mungu, kuna hii taswira tunayoiona leo bayana hapa ambayo ni chanya. Niliona kama inanikumbusha neno lingine juu ya hali za hofu.
Okay.
Kuna kuogopa ambako sio kuzuri na kuna hofu ya Mungu. Mtu mwenye kumwogopa Mungu. Lakini pia kuna wale ambao waoga wote hawataingia. Hiyo ni hasi kabisa. Hivyo wivu pia kuna hali hii ambapo mtu anaweza kuwa na wivu ambao unaendeshwa na mhemko wa kibinadamu ambao wakati mwingine ni ubinafsi. Sio kanuni chanya, ni ubinafsi tu unaoendesha hali hiyo ya wivu. Na hivyo hiyo aina ya wivu ni bora tukaiweka wazi kulingana na neno la Mungu hapa ya kwamba hiyo hali ni hasi na sio hali Mungu alionayo. Ninapokwenda kusoma mambo machache kwenye maandiko lakini pia kwenye mwongozo wetu, nilipenda mmoja alivyodokeza pia mahali pengine juu ya swala hili la wivu na hisia tulizonazo. Unajua sisi wanadamu mara nyingi tunasukumwa na kuendeshwa na hisia, lakini Mungu anaziendesha hisia na tunapaswa kuzidhibiti hizo namna zetu za kuonyesha hisia. Kuzidhibiti ni kazi ngumu zaidi, lakini ndio wajibu ambao Mungu anaonesha kwa kielelezo Chake mwenyewe kwetu katika upendo wake kwetu. Kwenye ukurasa wa 48 anapozungumzia hoja hii ya wivu, wakati mwingine ameweka mafungu mawili matatu, moja likiwa la Wakorintho wa pili 11 aya ya 2. Lakini kabla ya kuliangalia hilo nidokeze mwenyekiti, kuna maneno ya Kiebrania yametumiwa katika mwongozo wetu ambayo yanamaanisha mambo mawili tofauti.
Ndio.
Moja ni lile la El Rahum ambayo ni Mungu mwenye huruma. El ni Mungu, lakini lingine ni Elkana ambayo inamaanisha Mungu mwenye wivu. Sasa Mungu mwenye huruma huyo huyo anakuwa pia Mungu mwenye wivu, ikimaanisha kuna upendo ambao umeambatisha hali ya haki. Kwa sababu ni haki yake, ana wivu na wale walio wake, ikiwa wanakwenda kinyume, ikiwa wanakwenda kuharibiwa, ikiwa wanakwenda upotevuni, ikiwa wanaenda kwa bwana mwingine, ana haki. Hivyo huo wivu unakuja kwa sababu it's justified, yani ina haki hiyo hali kuwepo. Na kwa maneno hayo Wakorintho wa pili 11 aya ya 2 anasema, Mtume Paulo anasema, nawaonea wivu kwa sababu ni waposea mume mmoja ambaye ni Kristo Yesu, nimletee bikira safi, nimletee mwanamwali ambaye alikusudia kuwa naye. Unaweza ukajiuliza tunapoangalia hoja hii ya wivu, Wakorintho wa kwanza 13 aya 4 inaposema upendo hauhusudu, ambayo ni hasi, inamaanisha nini? Inamaanisha pia kwamba upendo utajua mipaka. Upendo wa Mungu unajua mipaka ambayo ikivunjwa, huo upendo una haki ya kuwa na wivu. Na hivyo kwa namna hiyo anasema pia kwenye Zaburi ya 78 aya ya 58 kwamba walimkasirisha kwa sababu walipaendea mahali pa juu, wakamtia wivu kwa sanamu zao. Hiyo inaweza ikasomwa katika hiyo Zaburi ya 78 aya ya 58. Lakini isome ibara hii sasa katika ukurasa huu wa 48. Wivu wa Mungu mara nyingi unaeleweka vibaya. Anasema ukimrejelea mtu kama mume au mke mwenye wivu, inaelekea haumaanishi hivyo kama pongezi. Neno wivu mara nyingi huwa na maana hasi katika lugha nyingi. Hata hivyo, katika Biblia wivu wa Mungu hauna maana mbaya. Ni shauku, lile neno letu, ni shauku ya haki ya mume mwenye upendo kwa ajili ya uhusiano wa pekee na mke wake. Na kwa maneno hayo, upendo wa Mungu unaonyesha na unaonekana katika shauku. Ile Elkana, kana ni shauku, kana pia ndiyo hiyo hali inayofikia hatua ya kuwa na wivu. Neno la Kiingereza lile passionate, kuwa na passion, linakuwa gumu kulipatia neno linganifu moja kwa moja la Kiswahili, lakini ndio hiyo hisia ya kina inayopelekea wivu au hiyo hali ya kupenda kwa shauku. Na hivyo nimalizie mwenyekiti kwa kusema hivi, wivu na shauku ya Mungu havipaswi kuchokozwa. Havipaswi kuchokozwa.
Chokozo.
Ukivichokoza, na ndilo neno ametumia mwongozo katika mwongozo wetu hapa, ukivichokoza matokeo yake atakuwa mlinzi wa zile haki, na akiwa mlinzi wa zile haki, anayeenda kinyume na mlinzi wa zile haki atajeruhiwa, si kwa sababu alikusudia kumjeruhi, lakini amevuruga kile ambacho ni kanuni ambayo Mungu anaitumia kulinda zile haki zake. Ninafurahi kusema Mungu wangu ana wivu na mimi.
Amen.
Mungu wangu ana wivu na watu wake, ana wivu na sisi, anatupenda kiasi cha kuonyesha hiyo shauku kwa lugha ya kibinadamu ya kutotaka huyu aliye wa kwake aharibiwe au apotezwe, kwa sababu yeye daima anaokoa na kubariki na kumpa mazingira mazuri ya maisha aliye wake.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Mchungaji Mika, tukimzungumzia Mungu kama mwenye huruma na shauku, maandiko yanatufundisha nini juma hili? Kwa dakika chache tafadhali.
Asante mwenyekiti. Alipokuwa ni comment kidogo hapo, alikuwa anazungumzia wivu, nikawa na pata hisia ile kwamba kikawaida unaumia.
Mm-hmm.
Unaumia. Unajua kuna ule wivu, unamwona mwenzio ule mwingine ule ambao si ndio usuda ile, unaona mwenzio ana nyumba nzuri, alafu unakasirika.
Mm.
Kwa nini? Na unaweza ukatamani hata aipoteze ili wote mfanane. Kwa hiyo lakini kuna ile kwamba ni mke wangu inaumiza.
Yeah.
Alafu zaidi ya kuumiza kwanza unaumia, alafu unaumia tena kwamba na imemuumiza, na unatamani yule mtu asingekuwa amefanya vile, na ninapofikiria kwamba Mungu ndivyo anavyokuwa anaona, hata kama si kama binadamu hivyo,
Yeah. Mm.
kwa kweli naona tuko katika mazingira ambayo ni salama zaidi kwa Mungu.
Amina.
Mwenyekiti, upendo na huruma ya Mungu kwa, umesema ni shauku
Shauku na huruma.
Mm-hmm.
na huruma ya Mungu. Niseme kwamba kwa kutumia kielelezo cha Yesu tunaona kwamba Mungu anaguswa sana na huzuni zetu.
Mm-hmm.
Na kwanza ni mwenye huruma, alafu anaguswa na huzuni zetu, na haguswi tu akaziacha, ila anajitahidi, anafanya, yuko tayari kusikiliza, kujibu na kuleta faraja kwetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini aya ambazo ni nzuri zaidi za kusoma tunapohitimisha ni Wakorinto wa kwanza 13, sio kuhitimisha ile search, kumalizia kujibu swali lako.
Ndiyo.
13 aya ya 4. Pastor alikuwa ameanza kuizungumza, upendo huvumilia, ufadhili, hauhusudu, hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Hizi ni sifa kubwa ambazo Yesu alizidhihirisha alipokuwa hapa. Kwetu sisi binadamu ni kazi ngumu, kazi ngumu. Nadhani pastor anaweza akakumbuka hata tukisafiri kwenye msafiri tu wa kawaida wa hizi Bolti,
Mm-hmm.
unaweza ukakuta mtu amechokozwa, au hata wakati mwingine mwenyewe ndio amejichokozesha.
Mm.
Maana kuna wakati unajichokozesha yani. Halafu hawezi kujidhibiti.
Mm-hmm.
Hawezi kabisa. Huu upendo huu una nguvu kubwa kuliko hizi hisia na unazisimamia.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini kwetu sisi binadamu kazi ngumu kiukweli.
Mm-hmm.
Hata tujaribuje, kuna mtu yani hata useme nitakuwa nampenda tu hivyo, lakini kwa kweli
Mm-hmm.
ni kitu kigumu.
Yeah.
Lakini tunaambiwa kwamba tunapojisalimisha kwa Yesu, neno la Mungu linasema Mungu anatufanyia kitu cha pekee.
Mm. Mm-hmm.
Analeta Roho Mtakatifu ndani yetu, na hili limeitwa katika Wagalatia 5 kama tunda la Roho.
Ndio. Mm-hmm.
Kwa hiyo ule upendo unazalishwa ndani yetu.
Mm-hmm.
Ni jambo zuri kujua kwamba hatuwezi ili tuende kwake.
Mm-hmm.
Na ukija ndani yetu na sisi tutaanza sasa kupenda kama yeye, kwa sababu Roho anatenda ndani yetu. Na changamoto iliyopo ni kwamba ikiwa tumeona upendo wa Mungu unavyofanya kwetu, sisi si kwamba tu tunapaswa tuuitikie upendo wa Mungu, lakini na sisi tunapaswa tuonyeshe upendo huo huo kwa binadamu wenzetu. Lakini narudia, hilo linawezekana ikiwa kwanza tutajisalimisha kwake na Roho akae atuwezeshe. Kule kufanana naye kutadhihirika, na kwa uwezo wa Roho na sisi tutafika katika hiki kinachozungumzwa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 aya ya 4, kuwa na upendo ambao una huruma, unaguswa na huzuni za watu wengine, lakini unatoka kwa ajili ya kusikiliza, kusaidia, kutoa msaada wote ule, hata kufariji kwa dhati. Maana kuna nyakati tunafanya lakini kisanii sanii, lakini kwa uwezo wa Roho tutafanya hivyo kwa dhati.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa tunapohitimisha somo letu la leo, Mungu mwenye shauku na huruma, kwa dakika moja, Bwana Yesu anadhihirishaje kuwa juu ya vyote katika kudhihirisha huruma na shauku kwa ajili ya watu wake?
Nakushukuru ndugu mwenyekiti. Nikijibu swali hilo niende kwenye ukurasa wa 50 katika mwongozo wetu na niangalie ibara fupi iko pale kati ambayo inatubariki sana kuona jinsi ambavyo na kile ambacho Bwana Yesu anakifanya. Anachukua hii kutoka katika kitabu kiitwacho Thoughts from the Mount of Blessing, kutoka katika Mlima wa Baraka, ukurasa wa 8 na 9. Wote walio na hisia ya umaskini wa kina wa nafsi zao, yani upungufu wa nafsi zao, wanaohisi kwamba hawana lolote jema ndani yao, wanaweza kupata haki na nguvu kwa kumwangalia Yesu. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anakualika ubadilishe umaskini wako kwa utajiri wa neema yake. Hatustahili upendo wa Mungu, lakini Kristo dhamana yetu anastahili na anaweza kwa wingi kuwaokoa wote wanaokuja kwake. Anasema vyovyote uzoefu wako wa zamani ulivyo, hata kama hali yako ya sasa inakatisha tamaa, ikiwa utamjia Yesu jinsi ulivyo, mdhaifu, mnyonge na kukata tamaa, Mwokozi wetu mwenye huruma atakutana nawe kwa namna nzuri na atakukumbatia kwa mikono yake ya upendo na kukuvika vazi lake la haki, na anatuwasilisha kwa Baba tukiwa tumevaa vazi jeupe la tabia yake mwenyewe. Anasihi mbele za Baba Mungu kwa niaba yetu akisema, nimechukua mahali pa mwenye dhambi. Usimtazame mtoto huyu mpotovu, bali niangalie mimi. Je, shetani anatetea hoja kwa sauti kubwa dhidi ya nafsi zetu, akishutumu dhambi na kutudai kama mawindo yake? Damu ya Kristo inatetea kwa nguvu kubwa zaidi.
Amina.
Yeah.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa kuhitimisha somo letu kwa namna hiyo. Ninaamini mpenzi mtazamaji umebarikiwa sana na umejifunza mengi leo kuhusu Mungu mwenye shauku na huruma. Basi tunapohitimisha somo letu la leo, somo hili la nne, Mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Muumbaji wetu na Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa ajili ya tafakari hii ya neno lako. Asante Baba kwa pendo lako kwetu ambao lina upande huu ambao huenda hatukuona, kwamba unaguswa na hisia na maumivu yetu, unaumia, unatusihi, unaumia hata kama mama kuliko mama anavyoweza kuumia. Na kwa kweli tumeliona hili, ndio maana Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu. Tusaidie Baba kwamba tuitikie pendo hili, tusiendelee kuteseka wakati wewe uko tayari kutusaidia.
Amen. Amina.
Tuje kwako kwa ajili ya faraja na kwa ajili ya msaada.
Amina.
Lakini tusaidie pia tusiendelee hata kuumia kwenye dhambi. Tuje kwako ili utuponye hali yetu ya dhambi na utupatie Roho wako Mtakatifu. Tuwezeshe Baba kwa uwezo wa Roho wako na sisi kudhihirisha wema huu, huruma hii na kina hiki cha upendo na huruma kwa wanadamu wenzetu wakati tunapojiandaa kwa umilele, katika jina la Yesu, amina.
Amen. Amina.
Amina.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo nami sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, katika kamera Justin Makoba na Abishag Mpoki, akichanganyia picha Bernard Chikoola na injinia wetu wa zamu Ezra Julius. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia baraka za Bwana. Endelea kutazama Hope Channel Tanzania.